Ni wakulima waliojawa na ghadhabu baada ya kazi gumu ya miaka mingi kuwa kiini cha matatizo maishani, sasa wakitaka kung'oa kahawa yao.
Ndũrĩ ũndũ ũngĩka nako gaka ti ũrĩa twathomithagia.
Kulingana na wengi wakizungumza na kituo hiki, licha ya serikali kutoa ahadi tele za kuboresha kilimo cha kahawa nchini, hakuna msaada wowote umewafikia, kilio chao kikionekana kugonga ukuta.
Mimi nilikuwa nimekatalia kwa kahawa miaka yote, lakini hakuna chochote nimeona.
Kutoka 2003 mpaka wa leo miaka 17 hakuna kitu tumepata usaidizi.
Wakati ukiisoma kwa makaratasi ni mzuri, lakini kwa kutekelezwa imekuwa ni nadra. Pesa zilisomwa kwa budget last year mpaka saa hii hazijafika kwa mkulima.
Aidha, wanahoji kuwa viongozi wa mashirika yao na benki wanashirikiana na kupanga njama ya kuwakandamiza huku wakikata fedha zao ili kulipa deni la mamilioni ambalo hakuna anayeifahamu.
Hii deni tunalipishwa, hatujui ni nani alichukua. Sasa tunafuatilia kila siku tukipeleka kahawa kwa cooperative, watu anakuja hapa anakata pesa na hatuonyeshi katika ya kulipa hiyo milioni 12, aonyeshi ati inabaki ngapi.
Wizi wote uko na Cooperative Bank pamoja na DCO.
Ni kutokana na hayo wanaitaka serikali sasa kutathmini hatua ya kuwapa watu binafsi leseni ya kuuza kahawa yao bila kulazimishwa kuwa chini ya mashirika.
Ukipewa ruhusa factory ijiuzie kahawa yake, hiyo hapo ndio mwisho, maana we shall be able to market our own coffee na tuone shida zetu kwa karibu.
Hatua inayoonekana kuungwa mkono na baadhi ya viongozi Kiambu, akiwemo Gavana James Nyoro.
We have brought together all the 26 societies in Kiambu into one, and what we want them to do is to start revitalizing, and then we'll start working out on the processing and eventually to marketing.
Haya yamejiri licha ya katibu mshirikishi katika Wizara ya Kilimo Ann Nyaga kueleza juhudi za serikali katika kuimarisha sekta ya kahawa ili kuwanusuru wakulima. Swala wakulima wanaeleza kutilia shaka utekelezaji wake, wakizingatia kwamba baada ya miaka mingi masaibu yao ni yale yale tu. Licha ya jitihada tele za serikali kwa wakulima wa kahawa nchini, baadhi ya wakulima katika kaunti ya Kiambu wameamua kung'oa mazao yao na kukumbatia kilimo mbadala kufuatia kudorora kwa bei ya kahawa. Paul Jao, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.